Ni maombi yangu Isack Omari, ndoa yako ikawe salama. Ni maombi yangu Isack Omari, mahusiano ulionayo yakawe salama. Ni maombi yangu Isack Omari, watoto wako wakawe salama. Ni maombi yangu Isack Omari, kazi yako ikawe salama. Ni maombi yangu Isack Omari, biashara yako ikawe salama. Ni maombi yangu Isack Omari, mipango ulionayo ya mwaka huu ikafanikiwe na ikawe salama. Hayo ni maombi yangu. Mungu akakutenge mbali na vilio vya uchungu visivyokuwa na sababu. Sio kila mwaka wa kulia tu, sio kila mwaka wa kupoteza tu, hapana. Sio kila mwaka wa mikwamo tu, hapana. Wako wanaosababisha. Kwa hiyo Mungu atupishanishe nao mbali, wanaotutakia mabaya, wanaotuwazia mabaya. Tunga Zaburi anasema wanaopendezwa na shari yangu warudishwe nyuma, iwe aibu kwao. Wanaotamani kuona uko pale pale miaka yote, watoto wako wako pale pale miaka yote, husogei viwango vingine, uko pale pale. Mungu akupishanishe na hao, njia yako isiwe njia yao na njia yao isiwe njia yako. Na inawezekana ulikozaliwa, kuzaliwa baba mmoja mama moja haina maana ya kwamba mtakuwa na njia moja. Kama kuna uliozaliwa nao na wanaweka vizuizi, wanatumika kuweka vizuizi, kaka haendi mahali, dada haendi mahali, mama mkubwa haendi mahali, mama mdogo haendi mahali, huyu dogo havuki hapa. Mungu ashughulike na hivyo vizuizi katika jina la Yesu. Tunaving'oa hivyo vizuizi, tunaviondoa hivyo vizuizi vinavyozuia. Yesu alimwambia Petro, shetani ukikwazo kwangu unazuia vya Mungu. Wanaozuia vya Mungu kwako, hata kama umezaliwa nao baba moja mama moja, tunaondoa hivyo vizuizi katika jina la Yesu. Tunaondoa hivyo vigingi katika jina la Yesu. Wanaozuia ustawi wako kule ulikooa, kule ulikoolewa, hivyo vizuizi tunaviondoa. Tunapigana hiyo vita hapa. Hapa tuko kwenye uwanja wa vita. Tunapigana hiyo vita hapa. Tutoke mahali hapa tukiwa tumeshinda na zaidi ya kushinda.